Kwenu walikuwa wanagonga milango wanaongea. Kwetu mi nimeona video ndugu zangu wamerekodi, walioko wamebakia. Hawakuwa wanaongea na mtu. They were just knocking the door.
Tutapuni screen, tutapuni screen.
Masa, naomba tusaidie kuzima mic.
Osman Bey apate fursa ya kusema.
Nguvu kazi, nguvu kazi, hebu pin kidogo nafikiria.
Tutapo screen kwa speed guys, tutapo screen.
Naona mtandao wake sijui ni mbovu, tunampata kwa shida. Nilikuwa na ongei chochote. Wanagonga milango, usipofungua mlango ni mlango unavunjwa, unapigwa risasi mlango, wanaingia ndani. Huku walikuwa hawajali wazee, watoto, wanawake wala vijana. Huku wanawake walikuwa wanawachapa risasi za mikono. Huku kuna wanawake wengi sana mikono yao imeharibika, vidole hawana. Imagine. Yani wanashindwa imagine. Yani wanashindwa kuangalia hata fujo. Our street was very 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 quiet. Yani walikuwa wanapita wana disturb, polisi wanapita wana disturb mitaa, wanapiga mabomu ya machozi ili watu watoke barabarani. Watu wakitoka barabarani wanauliwa. I even have those videos ambao walikuwa wamevaa nguo za kiraia, wameshika silaha, wanatembeza tu silaha mpaka majumbani. Yaani watu ambao nyumba zao zote zilikuwa ni barabarani. Kila nyumba ambayo ilikuwa iko barabarani wameua watu, sio chini ya wanne. Bora huko kona walikuwa wanaua tu vijana, huku wameua wanawake, wazee, watoto, vijana. Yaani wanakugongea mlango, usipotoka, yani ni gonga mara moja. Usipotoka wanapiga risasi milangoni, watu wote wanatolewa nje. Walikuwa hawaongei chochote. I guess walikuwa hawajui nini waongea. Nafikiri walikuwa hawajui Kiswahili vizuri. Ndio maana ni watu wanaonyeshwa ishara za kulala chini, ukiwa mbishi wanakushuti, umelala wanakushuti. They killed a lot of people. Kuna miili ipo mingi mitaani, ndani mitaani, ndani, unajua maana ya ndani mitaani. Tuna kazi ya Masa,
Jamani, nani Lion of Africa,
Masa, naomba nichangie.
tunasikilizana.
Sawa. Sasa yani Masa tunakupata kwa shida.
Na kusikia Masawa Kulangwa, Osman yuko anachangia bado.
Osman,
Moja ilikuwa tuna kazi ya kupiga simu kwa wanajeshi wa Lugalo waje watupe msaada wa kutoa maiti huku kwetu.
nawasikia.
Maana ilikuwa imefikia, unajua mtu akiwa amekuwa shooted kichwani unaona ubongo, mtu amekuwa shooted kifuani unaona mpaka moyo umetoka, mtu amekuwa shooted tumboni, yani unaona kabisa ni hali sio nzuri. Tulikuwa tunapigia mpaka simu wanajeshi ndio wanakuja wanaingia mitaani wanatoa miili. Kuna miili mingine ilikuwa imeachwa, inabidi watu waitoe waiweke barabara ya lami, wafunge barabara. Na bado walikuwa hawajali, wanapita polisi wetu. Nilishuhudia kwa macho yangu polisi wetu wanapita wanaacha miili ya Watanzania wenzao barabarani, wanaikimbia, wanatuambia wanajeshi watakuja kubeba mizoga yao. Imagine polisi wa Tanzania wanaongea maneno kama hayo, wanajeshi watakuja kubeba mizoga yao. Hiki kitu mimi kimeniumiza sana. Tulitoka kuandamana kudai haki zetu na sio kuuliwa. Ni familia nyingi sana zimepoteza makaka, mama, watoto. Imagine kuna familia ilikuwa na watoto wadogo wengi, wale watoto wote wameuliwa. Just imagine. Imagine mtoto mdogo ana hatia gani? Mtoto wa miaka 5 amepigwa risasi ya kichwa, ana makosa gani mtoto wa miaka 5? Kuna familia hazina baba sasa hivi, hazina mama. Most of the families wameua wanaume. Au breadwinners ni kina nani? Watu tulitoka ni kwa ajili tu ya kwenda kudai haki zetu. Hiyo ni Dar es Salaam, mwanzo wa mkoa. Tulitoka tu kwa ajili ya kudai haki zetu. Ilikuwa ni swala la kudai haki zetu tu na sio kitu kingine kile. Ni kudai haki zetu. Of course kuna ambao walitoka, yes, tulisema habari ya moto, moto utatupa majibu. Of course yes, moto umetupa majibu, lakini the fact of watu wako mjini wanaandamana, nyie mnakuja nje ya miji mnapiga watu risasi, ndani ya nyumba zao mnawatoa. Hiyo kitu imetuuma watu wengi sana. Leo tulikuwa tunaangalia kauli za rais, anasema eti waliokuja kufanya fujo, waliokuja kuandamana ni watu waliotoka nje. Serious, watu waliotoka nje Amekuja kuandamana, hakuona wananchi wake wakiandamana, hakuona wananchi wake wakiuliwa kama kuku. Yaani mtu unapita barabarani unashuhudia mtu anapigwa risasi. Kwa mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu nimeona watu 10 wameangushwa kwenye macho yangu. Unajificha mtu, unaamini hapo wanaweza kaja kunifuata. Wanaishia juu kwa juu, wanaua watu. Wakishaona wameua watu wanakimbia. Wakisikia zile magari ya polisi zile zinalia zile ving'ora wanakimbia. Ulikuwa bado ni amiri jeshi mkuu, si ndio? Watu wa swali ya msingi sana kuuliza, uhamiaji walikuwa wapi? Wewe kama rais ambao unatakiwa ulinde nchi yako, ulinde katiba, nchi na wananchi, ulikuwa wapi mpaka watu wanakuja kuingia kwenye nchi yako? Ulikuwa wapi? Leo unakuja kutuambia uongo, unakuja kutupoza na mambo ati sijui ukinunua umeme wa 10,000 unapata unit 7, unakuja kutupoza kwa huo ujinga. Nimesikia sijui eti maji watu huu mwezi tu tutalipa bili ya maji, sijui kama ni kweli. Nimesikia sijui watu ambao wana vingamuzi vya Azam ni bure. Hayo hata kama unipe mimi sasa hivi bilioni 1 haiwezi kurudisha maisha ya wapendwa wangu ambao nimewapoteza. Haiwezi kurudisha maisha ya vijana ambao nimeweza kupiga nao story, kutembea nao mtaani, kuzurura nao mtaani, nimekaa nao tunabadilishana mambo mawili matatu, tunafanya yote kazi. Hiyo hela haiwezi kuja kurudisha hata mtu mmoja. Maisha ya watu wengi sana yamepotea kwa ajili ya uchu wa madaraka. Sio kingine, ni uchu wa madaraka kwa ajili ya ubinafsi. Maisha ya watu wengi sana yamepotea kwa ajili ya ubinafsi. Mtu unakuwaje mbinafsi kiasi cha kuua zaidi ya vijana 1500? Unakuwaje mbinafsi watu wamekufa, wamepangwa mochwari chini, mochwari zimejaa. Unakuwaje mbinafsi kiasi hicho? Unaenda mimi mpaka nimefikiria hivi ile misaafu na Biblia wanazoshika ni misaafu na Biblia kweli au ni makasha tu wanashika wanaongea? Sidhani kama ni kweli. Ingekuwa ni msaafu na Biblia kweli, mtu unashika pale unaapa mbele ya wanajeshi, mbele ya marais wa nje ya nchi, mbele ya Mungu wako, unaapa vile na huku wamekufa watu wengi. Sidhani. Yaani kuna muda unaangalia kabisa huyu mtu hafai kutuongoza sisi. Wamekufa watu wengi, kwa hekima na busara angepaswa ku step down. Sijui unaelewa, angepaswa ku step down ili hata zile hasira za watu zikam. Angalia tarehe 29, kura karibia nchi nzima hazikupigwa. Watu waliingia kuvuruga vituo vya kura kwa sababu ilikuwa hakuna uchaguzi wa haki wala uchaguzi wa uhuru. Kuna wengine walienda kupiga kura walikuwa wanalazimishwa. Mtu anajua kabisa anasema mimi nimelazimishwa, nimepigisha kura 20, mimi mtu mmoja. Mwingine anakuambia mimi sijajiandikisha hapa, nimejiandikisha kwingine, lakini nilikuwa nakamatwa barabarani naingizwa kituo cha kura kwa lazima, na pia kitambulisho sio changu. Sijajiandikisha ndani ya huo mkoa, lakini nimepiga kura. Ni uchaguzi gani huo? Inafikia mpaka watu waende kuchukua ballots zile maboksi za kura, waende kuzichoma barabarani, wanazitupa barabarani. Tumeona mikoa mingi wamefanya hivyo. Unakuja kupita kwa kura milioni 32, nani amekupigia hizo kura? Maana mikoa ambayo haijaandamana ni mikoa michache sana, haifiki mikoa 6. Ina maana kwenye hiyo mikoa 6 ndio umepata kura milioni 32, wakati karibia nchi nzima imekuprotest. Seriously? No. Yaani huku tulipofikia ni kubaya zaidi, ni kubaya sana. Na hakika hata kama hii kesi ikienda ICC haitotoboa kwa sababu hawa ni mapuppets. Hebu angalieni wale wa Umoja wa Mataifa wamempongeza rais kwa kushinda uchaguzi. Uchaguzi gani? Yaani kila mtu ana chake anakisema. Leo kama tulisikiliza speech ya rais wa Zambia, aliongea vizuri sana, lakini majibu ya rais alikoti habari ya naniliu, alikoti statement ya Benjamin Mkapa. Ile maana yake ni kwamba nini? Haambiliki, hasikii wala hashauriki. Ndio maana kukoti ile statement. Kuna quotation nyingi sana angezifanya, lakini kwa nini amechagua ile quotation ya Kisenge? Maana yake ni kwamba yeye haambiliki wala hasikii. Jamani, hapa tulipofikia ni pabaya. Na hii Gen Z kuuliwa wengi, kumbe kuna habari ya Bukoba Wetu kwa wapi? Nilisikia wanajeshi wetu wamegawanywa kiasi kwamba ni hata sasa hivi ikitokea vita Tanzania ni rahisi sana kuwa invaded. Naomba wanajeshi wetu, kama hapa kuna wanajeshi wanatusikia sisi Gen Z tunawaomba, Gen Z tunawaomba, kabla tujaandika barua yetu tukaanza kuiposti mitandaoni, tunaomba kitu kimoja, wanajeshi wetu, jikusanyeni, kusanyeni silaha zenu, muwe na silaha tayari, kwa sababu at any time.
Haya, C6, asante sana, nakushukuru sana.
Hosti mwenyewe anakusikiliza. Sisi tunaona Lulu.
Ngoja ngoja, ipo hivi.
Nashukuru C6, asante sana.
Wewe ulikuwa unaogopa.
Jamani, asalamu alaykum, habari zenu?
Naona giza wewe
Mbona C6 mchana umeongea vingine, saizi vingine? Kuna nini tena wamekufuata?
Sasa
Unajua kaka Sama, kaka
au labda mwenzetu ameshalala.
Kwa sababu kuna jamaa
Sama,
Kina Lulu wengi.
anataka kukupeleka ubalozi wa Marekani uende pale, unaweza kupata nafasi ya kwenda ni Europe direct, eh?
kaka Sama, kaka Sama, kaka Sama, mimi nachokwambia, unajua kaka Sama, wewe ni mtu wa muda mrefu na kujua. Mimi nimeongea vizuri sana asubuhi.
Kwa sababu mimi nimeshakubali tumeshaua watu wengi sana, sawa, wamekufa wengi. Sasa wakifa wengi sio sababu ya kusema kwamba ndio tuendelee kuuliwa tu.
Kaka Sama, kaka Sama,
Kwa sababu ukiangalia live zote kila mtu anataka azidi kupambana, kwa sababu nimeangalia Kameruni, nao wamepigwa kama sisi, tena wenyewe wamepigwa kweli kweli, lakini wamerudi wamekuja na mbinu ingine, hawajakata tamaa.
kaka Sama, kaka Sama,
Sasa tukikata tamaa ina maana tumekubaliana sasa tuzidi kutekwa, si ndio?
kaka Sama, kaka Sama, naomba dakika moja, mimi nashuka. Mimi hapa ninavyokuambia sasa hivi, baada huyo ndugu yangu ambaye ameuawa juzi, ambaye mwili hatujapata Muhimbili, kuna vijana wawili sasa hivi tunavyozungumza, sitaji mtaa, wamenyakuliwa, wameonekana kwamba ni watu ambao walikuwa na nanima wanazungumzia hivyo vitu, wamenyakuliwa na wapo kituo fulani sasa hivi tunavyozungumza. Na mama yake ameenda pale kwenye hicho kituo, ameambiwa hawajaletwa hapa. Ameenda kaka yake naye ni askari, akaambiwa hapa hajaletwa. Yeye anafanya kazi kitu kingine, akafika hapa akaambiwa hajaletwa. Na ndio maana nikasema ndugu zangu, watu wapo kazini kwa sasa hivi, tutapoteza wengi, tuangalie namna nyingine ya kuzungumzia hili swala kwa sasa.
C6, C6 tumekuelewa.
Yaani hivi ninavyokuambia sasa hivi mimi nimekimbia nyumbani, niko mbali
C6.
Ni alisema natoa wazo.
na nyumbani kwa sasa hivi.
Wazo lake ametoa, kwa nini asitulie watu wengine waendelee na zao?
Jamani, hebu naomba niongee C6. No, naomba niongee mara moja brother.
Umetoa wazo bro, umetoa maoni yako.
Kwa sababu hatujaongea maandamano hapa.
Unaweza ukashuka watu wengine wakaendelea. Ni maoni, sio kwamba sio lazima maoni yako yachukuliwe.
Jamani, habari zenu?
Ambaye anaona yana maana atayafuata, ambaye anaona sio sahihi anaweza akayaacha.
Ni sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukashuka, mtu mwingine akaendelea.
Uncle Sam, habari yako? Jamani, habari zenu?
Jamani, samahani dakika moja, msimquote sana vibaya C6, yupo traumatized. Mkimwelewa C6, yani yupo traumatized. Unajua mtu kama ikiwa traumatized anakuwa na option mbili, anakuwa na option ya kukata tamaa na kuendelea. Kwa hiyo kwa sasa ndugu yetu ni kama ame give up, na kama nyinyi yani ni yeah, ame give up kaka Sama.
Yeye ame give up kwa kauli yake, ame give up.
Tunamjua C6, tumeanza naye muda mrefu. Mkiwa mnasikiza kauli za C6 na sasa hivi ni mtu ambaye trauma ishamuingia sana. Unajua watu wengine hawajazoea risasi, hawajazoea kuona watu wanakufa kufa vile. So it's very easy kwake kukata tamaa. Kwa at some point tusimquote vibaya. Yaani tumuelewe tu kwamba yani alipofika yeye.
Yaani mimi naniuma, yani wamekufa wengi afu tukae kimya. Mimi hamna.
Yeah, maana niacha mtu mwingine aongee.
Bana, mimi hata ningekuwa kwenye mpambano wake mimi najijua kwenye, yaani ningeshasha kufa zamani tu. Haiwezekani.
Mbona wengine tuna makovu hapa, lakini bado tunasema jamani, tutafute njia.
Sasa ukikata tamaa hivyo, kwa sababu
Sio kama tukate tamaa, makovu tunayo, wametuumiza.
ukiangalia kuanzia Twitter, Instagram, yani kila ambaye amepoteza watu anazidi kama vile kupata pressure. Lakini sasa ukisema kwamba eti tuende tena ukaungane nao CCM kwa sababu wamekupiga, bana. Anyway, labda akitulia atabadilika.
Mimi na mdogo wangu amemtumia picha amepigwa risasi ya mguu. Nikamwambia yaani usitume kwanza kwa sasa WhatsApp, yaani kwa sababu haupo safe. Wewe tuambie tu umeumia, tunaelewa. Yaani kila mmoja hapa amepoteza mpendwa wake, lakini damu za ndugu zetu hawa tusema tukate tamaa.
Mimi nakwambia hivi, mimi kule Mwanza ile hospitali ya Seketule nimepigiwa simu na mtoto wa dadangu, wamekufa, of course wa familia yangu, sio wa tumbo moja, wa watoto wa shangazi shangazi wa karibu watatu, wamenipigia simu, nimeangalia ile hospitali, Nani alikuwa ananionyesha picha.
Kaka Sama, tuseme mbali, kuna hii peji imepostiwa inaitwa Samia Muuaji. Yaani nilivyoangalia siku ya jana nilishindwa kukaa.
Hiyo sitaki hata kwenda.
Yaani ni kazini nilikuwa nalia, walikuwa najua labda nalilia
Hiyo sitaki hata kwenda.
Lakini sasa hivi imeshafutwa page.
Na yeye mwenyewe mama akiiona hiyo peji lazima afe.
Lazima roho imtetemeke. Yaani mimi jana nilikuwa
Mimi mwenyewe ambaye sijafanya tukio nikienda pale natetemeka.
Kasama, huyo page sasa hivi Instagram ukiingia imeshaangushwa. Naona wameiripoti sana.
ya, labda watakuwa wamefanya hivyo, lakini ukweli ushaonekana, watu wameumia. Yaani kwa kweli
Amehamia nani? Twitter ndo naona wana.
Tanzania wale tuliopoteza, tusiseme kwamba ni